Mtandao ambao ulikuwa ukitumiwa kutoa filamu kinyume na sheria, The Pirate Bay, ulizimwa baada ya msako kufanywa na polisi nchini Sweden. Mtandao huo ambao umekuwepo kwa miaka mingi na ambao unasifika kwa kuwezesha watumiaji kupata filamu kinyume na sheria tayari ulikuwa umezimwa katika nchi kadhaa. Hata hivyo, hii ndio mara ya kwanza kwa miaka mingi kwa mtandao huo kuondolewa kwenye internet kimataifa. Kampuni kubwa ya magari ya taksi Uber imejipata pabaya wiki hii baada ya nchi kadhaa na miji mingine duniani kufutilia mbali huduma zake. Hii ni kufuatia madai ya mwanamke mmoja kuwa alibakwa na dereva mjini New Delhi, India. Thailand, Hispania na Udachi pamoja na Nevada zimebana programu ya kampuni hiyo kwenye simu ambayo hutumiwa na wateja kutafuta teksi kwenye mtandao. Huduma za posta nchini Uingereza umezindua mfumo wa kuchapisha vitu kwa mfumo wa 3D na kuvisafirisha kutoka kwa ofisi yao iliyo mjini London hadi kwa mteja. Wateja wanaweza kuleta miundo waitakayo au kununua vifaa ambavyo wanataka wenyewe kama vile kontena za kuweka mvinyo, vifaa vya kushika kalamu na vijisanduku vya barua. Na hatimaye, huku mwaka ukielekea ukingoni, YouTube imetoa orodha ya video zilizotamba sana kwenye mtandao wake mwaka 2014. Video iliyotamba kabisa ilikuwa ya mbwa alivalishwa costume ya buibui mkubwa sana. Katika kusherehekea video zilizotamba sana na kutolewa maoni, wanamitindo, waigizaji wa kimataifa pamoja na watu mashuhuri kimataifa pia walikuwemo.